Na hapa siku zote huwa nawaambia, na nyinyi mnajua kwamba viwango ndio hivi. Hakuna mchezo na dhambi hapa. Hakuna mchezo na dhambi hapa. Tunakaa katika neno kama lilivyo. Oh, mimi siwezi kama hivi na hivi. Oh, basi naondoka, si naenda kanisa gani? Njia nyeupe. Njia nyeupe. Nenda kwa amani. Kwa amani yote. Ukifika kule mseme Kakobe unavyotaka, lakini utasema utalala. Viwango hapa havishuki. Na ukizunguka zunguka ukiamua kurudi, neno ni hili hili, halishuki. Wamebaki 12 kwa Yesu. Yesu anasema, na nyinyi mnataka kuondoka, ondokeni, nitahubiri mabenchi. Amen. Wachungaji wenzangu, pamoja na kunaanza kuwa na roho ya ajabu ya kushindana kwa idadi ya watu makanisani. Kanisa langu ndio kubwa sana kuliko yote. Kanisa langu ndio lina watu sijui wangapi. Lazima tuwe makini katika hili. Je, tunaojaza watu ni watu wanaokwenda mbinguni au tunawafanya watu kubadilisha dini sasa na kuingia katika dini nyingine ya Kipentekoste, dini nyingine ya kufanya ya watu kuwa wachafu ni afadhali kuliko hata dini walikotoka. Sivyo Yesu anavyotuagiza kufanya. O, tunataka tufanye ili tuwapate. Tunawapata kivipi? Tunapata kuwa washirika wetu au washirika wa Kristo? Kumbuka kuna kanisa linaloonekana na vile vile kuna kanisa lisiloonekana. Kuna kitabu cha washirika kanisani, makanisa yanaonekana hapa duniani, na vile vile kuna kitabu cha uzima ambao kina watu ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Hatuna budi kutafuta kuandikwa, sio katika kitabu cha washirika wa kanisa linaloonekana hapa duniani, lakini kitabu cha uzima mbinguni, ambalo ndio linaitwa katika Waebrania kanisa lisiloonekana la wazaliwa wa kwanza ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Haleluya. Na sasa, kwa hiyo ni hila za adui kwamba tushushe viwango kwa visingizio vya kuwapata. Na je, tunawapata kweli? Kwa sababu kama tunasema basi wanaweza kuvaa mavazi wanavyotaka, wanaweza kucheza dansi wanavyotaka kanisani, kama wanacheza ndombolo huko na hapa ndombolo wacheze kanisani ili tuwapate. Hile tu unafikiri ndio litawafanya wawepo? Nakumbuka yuko mwanamuziki mmoja wa Injili, anajiita hivyo, mwanamuziki wa Injili, alitoka Afrika Kusini, halafu akaja siku moja katika nchi ya Tanzania na akapiga mirindimo yake katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na watu wamejazana kwa sababu ya mirindimo ya kwake ambayo ni kama ya dance tu, kama ya dance yoyote ile. Lakini waliandika katika magazeti wakasema, baadhi yao walihojiwa wakasema, da, yani jamaa wana muziki mzuri bwana, yani jamaa wanatawala kweli jukwaa na maneno yao, lakini tatizo sasa ni yani sasa hii wakawa watu walikuwa wanahojiana mle ndani, sasa tunachezaje hili dance? Wao wanatumia Kiswahili chao, wanasema tunayarudije haya magoma? Tunayarudije haya magoma bila stimu? Yani tunacheza sasa, tunapata nguvu gani ya kucheza stimu? Zile engine za zamani za treni zilikuwa zinaendeshwa kwa mvuke, zilikuwa inaitwa steam engine. Kwa sasa ndio sasa nguvu gani tutaipata ya kucheza ili tucheze sawa sawa? Sasa wakawa wanauliza waandaaji, jamani, hamna pombe kidogo sasa? Maana tunataka tupate pombe tutie stimu Sasa nyinyi mnasema hamna pombe tu ni soda. Sasa tutapataje stimu? Oh, pombe haziruhusiwi hapa, ni soda tu. Ikabidi watu wao wanatoka kwenda kupata stimu nje. Wanaenda kunywa gongo, wanakwenda kunywa pombe kwanza huko, halafu wanakuja wako TD, halafu wamelewa hoi tabani na mabangi yao, mimoshi yao, ndio sasa wanayarudi magoma ya Injili. Kumbe unataka tu wapate, huwezi kusema tu mavazi. Manake na uasherati ukubali kwamba na uasherati tu, sio kusema tu vaa vyovyote tu unavyotaka. Useme fanya uasherati utakavyo, fanya uzinzi utakavyo, kunywa pombe yoyote uitakayo, kama ni gongo ilete katika ibada, kunywa we, mradi tusema Bwana asifiwe, Yesu atosha, shalom, tunaenda mbinguni. Kwa hiyo wachungaji, kama tunafundisha watu kwamba wafanye chochote kile, tuwaambie wanywe pombe vile vile, wanywe pombe yote ile, wafanye uasherati wowote ule, tumalize yote. Lakini kwa habari tu ya mavazi, kwa habari ya kucheza tu dansi, wanataka stimu, lazima uwape na stimu. Kwa hiyo kumbe ni hila tu za adui. Kwa kushusha viwango tunakuwa na kanisa linalosemekana kuwa ni hai, kumbe limekufa. Bwana tusaidie kuwa na macho ya rohoni ya kuyaona haya wa Tanzania. Bwana tusaidie kuwa na macho ya rohoni ya kuyaona haya wa kanisa la Mungu lote duniani. Oh, haleluya. Kwa hiyo dawa sio kushusha viwango, hapana. Hapana. Kazi yetu ni kuhubiri, na yule anayekaa ambaye hataki kukaa kwenye neno, hatuna jinsi ya kufanya. Amechagua kwenda katika njia pana iendayo upotevuni, hatuna namna ya kufanya. Wale ambao wanakaa katikati yetu ndio wa kwetu. Katika Yohana Biblia inasema mitume walipokuwa wanafundisha, walikuwa wanafundisha kweli, na walipoona watu wanatoka kwa sababu ya kuikimbia kweli, walisema maneno haya. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili mstari ule wa 19. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Haleluya. Si wote walio wa kwetu. Ni muhimu kuelewa kwamba si wote walio kwetu kivipi? Si kila mtu anayekuja kanisani kama hapa ameokolewa. Na kanisa la kweli la Kristo ni la watu waliookoka. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 47 mwishoni hapo. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 47. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Mtu aliye na sehemu katika kanisa la Kristo ni yule aliyeokoka. Na aliyeokoka ni yupi? Kuokoka sio kusema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, hata mlevi anaweza kusema Bwana asifiwe. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Yule ambaye ameokoka au kuzaliwa mara ya pili, amri za Mungu kwake sio nzito. Akisikia amri za Mungu anapenda kuzifanya. Moyo wake unataka tu kufanya mapenzi ya Mungu kwa gharama yoyote. Ndani yake kuna uwezo wa kushinda ulimwengu. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Amen. Waraka wa kwanza Yohana sasa. Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Mstari wa pili kuendelea. Katika hili tunajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpenda Mungu na kuzishika amri zake. Aha. Kwa maana huku sasa, angalia kwa makini hapo. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Sio tukisema nampenda Yesu. Hey, na yo Bwana asifiwe, nampenda Yesu. Unampenda Yesu namna gani? Kweli una hakika unampenda Yesu? Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kama mtu anampenda Mungu, amri zake Mungu kwake mtu huyo si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio mtu aliyezaliwa mara pili, aliyeokoka, amri za Mungu kwake sio nzito. Ana uwezo wa kushinda ulimwengu na anasa zake na mambo yake. Haleluya. Haleluya. Na sio hilo tu. Lakini sasa turudi kwa habari ya mavazi. Mpaka hapa tumekuwa tukiangalia hoja kadha wa kadha ambazo zinatumiwa na watu wanaofundisha kwamba mtu aliyokoka anaweza kuvaa vyovyote apendavyo. Lakini katika mstari ambao ndio neno letu la msingi la somo letu, ambalo tutasoma tena neno la msingi kwa faida ya wengine ambao labda wameanza kufuatilia kipindi hiki cha neno la uzima katika sehemu hii na hawakuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa somo letu. Neno letu la msingi linatoka katika Mithali sura ile ya 7. Mithali sura ile ya 7 mstari wa 10. Na tazama, mwanamke akamkuta. Mithali 7 mstari wa 10, tuseme wote tena kwa bidii. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Ndio. Tunapokuwa sasa tumeokolewa, tunakuwa tumeokolewa kwa sababu tumetubu pamoja na dhambi nyingine, tumetubu dhambi ya ukahaba. Na Biblia inasema baada ya kuwa tumeokolewa, hatuna budi kutenda matendo yanayoambatana na kutubu kwetu. Haleluya. Matendo ya Mitume sasa, Matendo 26 mstari wa 20. Bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Tuseme hivyo, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Ndiyo. Kama tumetubu dhambi zetu na kuokolewa, Mungu anatarajia sasa tutende matendo yanayopatana na kutubu kwetu. Sasa ni muhimu kuelewa kwamba watu ambao hawajaokoka wanajua Mungu anataka tufanye nini. Watu ambao hawajaokoka wanajua mapenzi ya Mungu. Wako watu wengine waliokolewa na hata wachungaji na walimu ambao hawajui hili kwamba watu ambao hawajaokoka wanajua mapenzi ya Mungu.
Hatuwezi kuwadanganya sisi tuliookolewa. Ndani ya mtu yeyote hata ambaye hajaokoka kuna kitu kinachoitwa dhamiri. Tuseme wote, dhamiri. Dhamiri. Ndio. Dhamiri iko ndani ya mtu hata kama hajaokoka. Dhamiri ni kama indicator ambayo inamfundisha mtu na kumwelekeza kwamba hili ni baya na hili ni jema. Mtu yeyote hata kama hajaokoka anajua kuiba ni vibaya. Anajua kuvuta sigara ni vibaya. Ndio maana sio rahisi kumkuta mzazi anamfundisha mtoto wake sigara. Hata kimkuta mtoto mdogo anavuta sigara mwanae, anambia, wewe unaanza kuvuta sigara, haya acha, usifanye hivyo katika mambo, katika utoto. Kama katika utu uzima hapana, sio hapa. Anajua hili sio sawa. Mtoto wake kama anafanya uasherati, hata kama yeye ni mzinzi, mzazi hawezi kufurahia mtoto anafanya uasherati. Anajua uasherati ni kitu kibaya. Anajua wizi ni kitu kibaya. Mwizi huyo, mwizi huyo, watu wanaenda kumpiga mawe, hata kumchoma moto. Wanachukua sheria mkononi, wanajua kuiba ni vibaya, haitakiwi kuiba. Watu wanapiga kelele, mafisadi, mafisadi, wanyang'anywe mali zao, wafilisiwe mali zao, wakamatwe, wafungwe. Kwa maandiko gani? Wamejifunza wapi katika maandiko? Ni dhamiri, kitu hiki ndani ya watu ambacho kinawapa kujua hivi, kufanya hivi ni vibaya, kufanya hivi ni baya, kufanya hivi ni vibaya. Na ndani ya mtu kutokana na hii dhamiri kuna kuzoezwa kupambanua mema na mabaya. Unaweza kuona. Na kimsingi hata kama mtu atakuwa hajajifunza neno kama hivi, hajajifunza Biblia, hajakuwepo kanisani akajifunza Biblia kama tunavyojifunza sasa, siku ile ya mwisho bado atahukumiwa kutokana na dhamiri iliyoko ndani yake ambayo Mungu ameiweka, ambayo inampa kujua mema na mabaya. Angalia Warumi sasa. Warumi sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 15 tunasoma. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Manake waliokosa bila kujifunza sheria ya Kristo, bila kujifunza maneno ya Mungu kama hivi, bado watapotea pamoja na kutokujifunza. Bado watakwenda jehanamu ya moto pamoja na kutojifunza. Na waliojifunza sheria ya Kristo kama hivi na wakakosa wasiyatende waliojifunza, bado nao watapotea pamoja na sheria waliojifunza, watahukumiwa kwa sheria hiyo. Sasa sikiliza, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria, sikiliza maneno haya sasa. Kwa maana watu wa mataifa ambao hawajaokoka, maana yake wasio na sheria, wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hawa wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, ndio hii dhamiri. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe. Tuseme wote, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe, yakiwashtaki au kuwatetea Ndiyo. Ndani ya mtu, ndani ya mataifa, ndani ya watu ambao hawajaokoka kuna kitu kinachoitwa dhamiri. Na hivyo wanajua kwamba mtu aliyeokoka anatakiwa kuishi hivi na hivi na hivi, anatakiwa kuvaa hivi na hivi na hivi. Mtu aliyeokoka hawezi kuvaa hivi na hivi, hawezi kufanya hivi na vile. Mbona mtu huyu anasema ni mlokole, anasema ameokoka, mbona anafanya hivi na hivi? Sasa sisi tuliokoka tunaweza tukawaijia juu na kuwapa maandiko. Na wanamuziki ni ambao wanazungumza, ambao wamekuwa wanasema ni wanamuziki wa Injili, wanatoka nje ya nchi, wamekuwa na kuja na wanapokewa na waandishi wa habari hapa, wanatoka katika vyombo vingine ambavyo sio vya Kikristo. Hawajaokoka waandishi wa habari hao, lakini maswali yao mengi ya kwanza wamekuwa nauliza, mbona wao wanasema wameokolewa, mbona unavaa hivi na hivi? Mbona wao wanasema wameokolewa, mbona sasa huu muziki mnaopiga hivi kweli ni sawa katika wokovu? Unakuta yule mwanamuziki anaanza kujitetea kwa bidii hivyo hivyo, Mungu aangalie mambo ya nje, Mungu aangalie tunavyovaa, anaangalia hivi, lakini waandishi bado wanabaki ndani na kutokuridhika. Tunaweza kuwashinda kwa nguvu nguvu tu, tukawadhibiti nguvu nguvu tu mataifa wanaotuhoji, lakini hawatuamini tena, wanatuona ni wanafiki tu, wanaona ni waongo, kwa sababu ndani yao kuna kitu kinaitwa dhamiri. Tuseme wote dhamiri. Na kutokana na dhamiri iliyowekwa na Mungu kwa kila mtu, ndani ya mawazo kuna kushtakiwa au kutetewa, na kuambia hili ni sawa, hili sio sawa, hili ni sawa, hili sio sawa. Na hata kwa habari ya mavazi ni hivi. Watu ambao hawajaokoka wanajua kabisa kwamba mtu aliyeokolewa hatakiwi kuvaa hivi, lakini tunaweza kupingana nao tu kwa juhudi yetu tu. Siwezi kusahau miaka ya zamani, mapema tu nilipokuwa nimeokoka. Mimi niliokoka Jumapili ya Pasaka ya mwaka 1980. Sasa muda sio mrefu baada ya hapo, wakati hiyo nimeokoka 1980, nilikuwa nimeshaoa. Mke wangu nilimuoa Desemba mwaka 1979. Desemba 1979. Sasa tukawa tumeokoka na mke wangu wakati mmoja. Muda ambao nilitangulia mimi kidogo, alafu akafuata yeye. Sasa tukaanza kumpenda Mungu sana. Wakati huo, pamoja na kusema tumeokolewa, mke wangu alikuwa anajipamba kuliko unavyoweza kufikiria. Na alikuwa anatengeneza manywele kwa miaka ile ya 70, kulikuwa hamna madawa kama yalivyo leo, lakini kwa kila kilichokuwepo nyakati hizo alikitumia kutengeneza nywele hizo. Alikuwa anavaa maheleni makubwa ya kubadilisha hapa na hapa, hapa na hapa. Nakumbuka heleni moja ambazo zilikuwa nyingine zinaning'inia kama chupa zinaitwa 7 Up. Hizo siwezi kuzisahau. Mamikufu kifua, yani kifua kizima. Na mimi ndio natia bidii kununua mikufu hiyo. Na tuhakikisha kwamba anabadilisha mikufu hivyo. Sasa na atahangaika na uso kutumia kila kinachotumika wakati huo kufanya uso uwe vile kwa viwango vya mataifa yanayozunguka mitaani. Sasa wakati huo sasa tuna shauku kubwa. Mmemwona mke wangu kwenye picha? Ndio mke wangu huyo. Ndio mke wangu, kwa ambao wamfahamu. Ndio mke wangu anaitwa Helen.
Ni nguzo ya huduma hii. Ninachokiamini anakiamini, anachokiamini na kiamini, si wawili kamwe, bali mmoja. Na sasa tukawa na moto kutoka kwenda kushuhudia. Tulikuwa tunaishi Temeke wakati huo. Nilikuwa naishi kwenye mabanda ya uani. Watu wanamjua Kakobe leo, hamjui historia yake. Nilikuwa naishi katika mabanda ya uani kwenye mtaa mmoja kule Temeke unaitwa mtaa wa Taveta. Nilikuwa naishi kwenye nyumba moja ilikuwa inajulikana kama nyumba za National Housing nyakati hizo, kwenye mabanda ya uani. Sasa ninakaa na mke wangu hapo, tunatoka. Mke wangu alikuwa anapenda sana kwenda kushuhudia habari za wokovu. Kwa hiyo anazunguka katika mitaa mbalimbali ya Temeke, Wilolesi, Ngarambe, mitaa ya Temeke hiyo. Anaenda kuhubiri sasa Injili. Anapita duka kwa duka, anapita nyumba kwa nyumba, anahubiri. Sasa siku moja akawa ananielezea mwenyewe.